Aquino, mechi ya pili imemalizika kwa ushindi wa mabao 5-2. Leo ilikuwa ni mechi ya namna gani kibinu ukilinganisha na mchezo wa kwanza wa ligi ambao tulishinda mabao 5, hatukuruhusu bao, lakini leo tumeshinda, tumeruhusu mabao 2.
Ligi so far, ligi ni ngumu. Ligi ni ngumu na kila team ina compete, inaonyesha competition. Hiyo inamaanisha ligi ina grow. So ligi leo mechi imekuwa ngumu. Tumepunishiwa kwa mistakes zetu, but I think bench la ufundi imeona mistakes tumefanya, tutaenda kufanya mazoezi na I hope the next match itakuwa better.
Tuje hapo hapo kwenye next match. Next match tunacheza na Mtani kwa maana dabi tarehe 3. Ukilinganisha mechi ya mwisho kukutana na Yanga kwenye ngao ya jamii si mbali mpaka tarehe 3, lakini pia kutoka kwenye huu mchezo wa mwisho leo kuelekea tarehe 3 si mbali. Ni ngumu kiasi gani na ni rahisi kiasi gani, na kama wachezaji lina ugumu au lina urahisi kiasi gani kuelekea kwenye huo mchezo mkubwa?
So mchezo rahisi juu itakuwa ni derby, so ni timu mbili kubwa, so the strongest has to survive. Yeah,
Kwa maana ya kwamba timu yenye nguvu inahitaji kuendelea kuishi.
exactly.
Sawa. Watu wanatamani kuona mchezo huo ukipatikana point, kwa sababu msimu uliopita moja ya mchezo ambao ulituangusha ni kushindwa kupata point dhidi ya Mtani. Kwenye hii kwa maana msimu huu hilo litawezekana?
Unajua kushinda ligi lazima ufunge timu kubwa. Yeah, so for us tutakuja kama tuna go for 3 points juu ligi ni ngumu so far. So kila timu ina compete, so sidhani kama kuna game yote itakuwa rahisi. So far kwa Simba Queens nadhani kila mechi ni finali na wenyewe mashabiki wanaona, so kila mechi kwetu ni finali.
Tumeshazoea kushinda goli 5, michezo miwili ya mwanzo goli 5. Vipi hiyo goli 5 zingine zitapatikana?
Inshallah. Inshallah.
Okay, all the best.
Thank you.